Haleluya, Bwana asifiwe. So tunaendelea na fundisho hili la Roho Mtakatifu, na ningependa kuendelea kufundisha kwa ufunuo wa Mungu, yaani katika ile sehemu tu ya kwamba Roho Mtakatifu ni ufunuo wa Mungu, na expand kwenye Agano la Kale ambapo Mungu alijifunua sana na watu wake. Manabii wengi, manabii wote, waamuzi wote hawakutenda yale walioyatenda kwa nguvu zao tu za mwili. Walitenda wale walioyatenda kwa kuwezeshwa, yani kwa kuwa endowed with power, not only power but with the Holy Spirit himself. Roho Mtakatifu alikuja juu yao, na wakati huo walikuwa wanasema mtu anapakwa mafuta, anakuwa na upako. Na hata sasa kuna watu wana reference ya upako kwamba Chemo ana upako au Chemo hana upako. What they mean is that upako ilikuwa ni sign. Mtu anapakwa mafuta indicating that the spirit of God is upon that person. Kwa mtu alikuwa anapakwa mafuta kuonyesha kwamba Roho wa Bwana yuko juu ya yule mtu. Kwa tukianza na Sauli, Sauli alipopakwa mafuta na Samueli, Roho ya Bwana ikaingia ndani yake, moyo wake ukabadilika, akawa mtu mwingine. Na kusomea hapo Samueli wa kwanza mstari wa 10, I mean sura ya 10 mstari wa 9. Samueli yule aliyokuwa na kihoro, aliyokuwa mwoga, akaanza kuwa na ujasiri ambao hakuwa nao kwa jinsi ya kimwili, na akawa miongoni mwa manabii. Ni Samueli, huyu ni Sauli, huyu ni Sauli. Sauli naye akawa miongoni mwa manabii, akatabiri, akanena kwa lugha mpya. Sauli naye akatabiri. Utasoma mwenyewe Samueli wa kwanza 10 mstari wa 9. Kwa hiyo lakini Sauli alipoacha kumtumainia Mungu sasa, that's the difference between us and those people over there. Roho ya Bwana iliyokuwa ndani mwake ilimwacha, akawa wa kawaida tu, akaanza kwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. It's a tragedy that happens today. Watu wengi wanaanza na Mungu, wanafanya kazi ya Injili, kazi kubwa kweli kweli, wanafungua mpaka na makanisa vijijini huko, unawasifia, and then wanamwacha Bwana. Somehow they just diverge or digress from the Lord, and then wanakuwa watu wa kawaida, and then wanaanza kufanya vitu vya kwao wenyewe tu kama Sauli alivyofanya, na wengi wao wanakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu now it becomes about them. Kile walichokuwa wanakifanya kwa ajili ya Bwana kina cease, kinakoma kuwa kwa ajili ya Bwana, kinakuwa kwa ajili yao. Kanisa linakuwa la kwao, eh? Huduma inakuwa ya kwangu mimi, kwa ajili yangu, for my glory, mimi nisifiwe, mimi niwe na cheo fulani, mimi nina cheo fulani. Hivyo vyeo watu wanavipata kwa kutumia mpaka nguvu za giza. Wanakwenda kwa waganga wapate vile vyeo, kwa sababu katika vile vyeo there is power to oversee people at least, or to rule people, to subdue people. That power doesn't come from, it's not from God, as long as you got it by kutumia watu waganga wa kienyeji. So that happens. Ilitokea kwa Sauli, alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu akatabiri, alijazwa na Roho Mtakatifu akatabiri mara moja. The tragedy with these people, walikuwa wakijazwa na Roho Mtakatifu Watatabiri mara moja alafu basi. Samueli yeye alikuwa anajua, alikuwa anaendelea kutabiri. Everywhere Samuel was with his prophets, disciples, alikuwa ana prophesy, yani anatabiri. He was in the presence of God all the time. Now hii habari ya kutabiri, it's intentional. Yani ni lazima wewe uintend kuifanya. Don't just wait mpaka a certain event. No, it's not eventful, it is permanent. Kwa ni lazima ujifunze kwamba unatakiwa kuchochea hizi karama, hii karama especially ya kutabiri, ya kunena kwa lugha mpya every single day. Maombi yako yote hayo ni maombi katika roho. Kama una list ya maombi 100, list tu ya maombi 100, lakini transcend, usianze kuyatamka kimaneno ya kimwili. Just speak in tongues as you point those prayer items. Hiyo itakuwa more practical kwa sababu inakuunganisha wewe na hizi prayer items zako katika spiritual realm. Alafu inakufanya unakuwa transformed rather, unabadilishwa unakuwa mtu mwingine, kitu ambacho kina Samueli, no, Samueli alikuwa nacho, lakini Musa labda alikuwa nacho kwa mbali, walikifanya kwa sehemu sana, kwa sababu hawakuwa na ufunuo tulionao sasa hivi. Nacheka kwa sababu mtu anaweza akasema, sasa una kiburi wewe unavyoongea. Unataka kuniambia wewe ni zaidi ya Musa na akina Samueli, wewe unawazidi wewe? Ndio, nawazidi. Siwazidi kwa kimwili, sasa mimi nawazidi kwa sababu now the Holy Spirit is permanent with me and I have revelations. Nina ufunuo wa Mungu, nina ufunuo wa karama, nina ufunuo. I can do something. I can apply the gifts in my daily life. Musa hakufanya hivyo, alilalamika. And also, I also complain. You also complain. We see people failing. Wachungaji wakicommit suicide, wakiturn back to the old ways. Pressure inazidi sana. Why? Kwa sababu hawaja develop katika ile relationship, katika ile presence ya Mungu. Relationship and the presence of God, they go hand to hand. Kwa hiyo tuliopo katika mwili tunapambana na hizo changamoto kweli. Many, many, many of us fall, but we still get up. Ndio maana nasema tuko zaidi ya wale, kwa sababu Yesu ndivyo alivyosema. We have available for us more than what was available for them. Mwongelee Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alijazwa na Roho Mtakatifu alipopakwa mafuta na Samueli. Haionyeshi kama Mfalme Daudi hapa alitabiri. He went his way, akaenda zake, akaendelea kuchunga wale kondoo na mbuzi wa baba yake. Lakini Mungu alikuwa amempaka mafuta awe mfalme. Baada ya kupakwa mafuta, it means God revealed himself. I don't know, is it revealed or manifested himself in his life? How? Angalia hapa, anasema Daudi alikutana, actually hii nimeandika kwenye kitabu, nataka nielezee tu. Akiwa anachunga kondoo kule na mbuzi, nobody knew Daudi alikutana na simba wengi, not one lion, na dubu wengi, sio mara moja, mara nyingi. Akawaua wale simba na dubu. Not once. Unajua ilivyoandikwa au tunavyosoma kwenye Biblia ni kama aliua mara moja tu, alimuua simba mmoja na dubu mmoja. No, that was his life kule mwituni. Alivyokuwa mchungaji, alikuwa anakutana na simba wengi na dubu wengi na anawaua. Lakini finally akaja kukutana na Goliati ambaye lilikuwa ni jitu, ni pande la jitu, labda lilikuwa linakwenda mara tatu yake kwa urefu na unene. Silaha zake zilikuwa yani unimaginable. Ukienda tu na mtazamo wako wa kimwili unajiona kama lipanzi tu, kama vile Wayahudi walivyokuwa wanajiona.
Waisraeli walivyokuwa wanajiona mbele ya Wafilisti, ya Wanefili. Lakini Daudi alimshinda Goliati. Alimshinda kwa nguvu zake za mwilini, kwa mazoezi aliyoyafanya? La, alimshinda kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu juu yake. He was endowed, he had an advantage over Goliath. Yani Goliath alikuwa at a disadvantage. Alikuwa anaonewa pale because he was just flesh. Yeye alikuwa ni manyamanyama tu. Kwa nataka nikwambie kitu kingine, labda unafikiri nguvu, na kwa mazingira yetu ya Kiafrika au ya vijijini tunafikiri mtu mwenye nguvu ni kitu lililojengeka na misuli na yani ndio nguvu hizo. That's not true. Angalia Daudi, umbo lake hapa ilikuwa ni one third of Goliath's body, but alikuwa na nguvu za Mungu. He had God and God did something ambacho kilipelekea ulimwengu mzima ukabadilika. Alimuua Goliath. Sawa sawa. Hiyo ni nguvu ya Mungu. That was the presence, the manifestation. Not actually the manifestation. Nasemaje? Ni, yeah, actually is the manifestation of God. Suleiman, huyu mfalme anaitwa Solomoni, Jedediah kwa Kimungu, kwa jina lake actually ilikuwa ni Jedediah. Alipewa nguvu. He got the presence of God in terms of wisdom. That is the power of God. It's another power that people are ignorant of. Nguvu nyingine za Mungu ni hekima ya kuweza kutoa majibu ya maswali ya watu. Sasa nikisema nielezee hapa, au haki ya Mungu tena, lakini nitaelezea kidogo tu. Aliweza kutoa majibu ya maswali, aliweza kutunga, alitunga nyimbo 1000, alitunga mashairi 1000, alitunga mithali, alitunga zaburi. That is power, not strength, it's power. Na hatimaye alitembelewa na mwanamke anaitwa Malkia wa Sheba, akaenda kuona vitu vilivyokuwa vinatokea nyumbani kwa Solomon. Akashangaa. Biblia inasema roho yake ikafanya nini? Ikazimika. Alivyoona tu, alivyoona. Ndio nachokitaka mimi. Yaani watu wakiona, wakikuona, wakiyaona maisha yako, roho zao zinazimika. Yaani the spirit within them inazimika kwa mshangao wa jinsi Mungu anavyotenda katika maisha yako. Wewe hapo, you and me. Ndicho kilichomtokea Malkia wa Sheba. Alivyoenda, roho yake ilizimika kwa kuona tu, maana imeandikwa kwamba aliona jinsi Solomon alivyokuwa anatembea na watu wake walivyokuwa wanatembea na kiti alichokuwa anakikalia na chakula walichokuwa wanakula watu wake. Alikuwa anachinja ng'ombe 40 sijui ng'ombe 30, mbuzi na kondoo na kuku in a day. Dhahabu zilikuwa ndo kila chombo chake kilikuwa dhahabu. Anasema shaba ilikuwa kama mawe mengine tu, kama mawe ya kujengea nyumba tu. Unaenda kuokota huko, unanunua lori zima la shaba kwa shilingi 200,000, 300,000. That was what happened katika mji wa mfalme Suleiman. That is the power, the manifestation of God. That is how heaven is. Hivyo ndivyo mbingu ilivyo na ndivyo Mungu anavyotaka ule ufalme wake uje hapa duniani, yale yaliyoko mbinguni yafanyike hapa duniani kupitia wewe. Ndivyo anavyotaka kujidhihirisha hapa duniani. Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa